Ya usajili upya wa Wakenya itajulikana leo wakati mahakama ya juu itakapokuwa inaamua kesi inayotaka zoezi hilo kuahirishwa kufuatia malalamishi mbalimbali na mashirika ya kijamii. Uamuzi huu unatolewa kabla ya uzinduzi rasmi ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho kitaifa na utaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu Zuya Walter yuko mahakamani na anatueleza zaidi kuhusiana na uamuzi ambao utatolewa hii leo mchana.
Na Nimrod, ni uamuzi ambao tunatarajia utolewe mwendo wa saa 10 jioni mchana na majaji wa mahakama kuu ambao wanaongozwa na Jaji Weldon Korir, Pauline Nyamweya pamoja na Mumbi Ngugi. Katika kesi hiyo imeweza kuwasilishwa mahakamani na makundi mawili yanayotetea haki za binadamu pamoja na jamii ya Wanubi ambao wanasema kwamba ikiwa usajili upya wa hiyo huduma namba itaweza kufanyika, basi hao watakuwa wameweza kudhulumiwa na haki zao za kimsingi zitakuwa zimekiukwa. Na baadhi ya yale masuala tata ambao wameweza kuibua katika kesi hii ni kwamba wameweza kusema kwamba wakati serikali ilipokuwa ikitaka kuanza shughuli hii yote hawakuweza kuulizwa maoni yao, na hivyo basi wanapinga wakisema kwamba lazima kwanza waweze kushirikishwa kabla usajili mpya huu ambao unatarajiwa kuanza kesho utakapoanza. Na ni tetesi ambazo serikali kupitia wakili wake wameweza kuzipinga vikali, wakisema ikiwa ni swala la kutoa maoni yao kabla ya zoezi hili kuanza, bila shaka wabunge bungeni waliweza kutoa tetesi zao. Hivyo basi wanasema waliweza kujumuishwa katika zoezi hilo. Vile vile wameweza kusema kwamba ikiwa mahakama kuu itaweza kusitisha zoezi hili, basi huenda mabilioni ya pesa ama mamilioni ya pesa ambao wameweza kuwekeza katika zoezi hili zitaweza kupotea. Hii ikilinganishwa kwamba wamesema kwamba kuna kandarasi, baadhi ya kandarasi ambazo wameweza kuwa nazo na kampuni pamoja na watu ambao wameweza kusema watafanya kazi katika zoezi hilo. Hivyo basi wamesema ikiwa itasitishwa, basi ni Wanjiku ambaye ataweza kupoteza. Wameweza kusema kwamba ikiwa ni ile right to privacy, hakuna chochote ambacho kitaweza kutolewa kwa mtu mwingine, bila shaka wakisema kwamba ni serikali tu watakuwa na information ile ambayo kila mtu atakuwa ameweza kutoa. Kwa hivyo mwendo wa saa 10 bila shaka tutaweza kujua mbichi na mbivu, lakini pia kutakuwa na swala lingine ikiwa zoezi hili litaweza kusimamishwa, wale ambao wameweza kuwasilisha kesi hii wataweza kupata ile oda na kuweza kuipeana kwa serikali, ikilinganishwa kwamba afisi za serikali ikifika mwendo wa saa 11 huwa wamefunga. Kwa hivyo ni bado tu masuala hapa na pale ambayo yataibuka baada ya uamuzi ambao utatolewa na majaji hao watatu wa mahakama kuu.